Karibu ndugu mtazamaji wa KIJOGOO TV. Nikukaribishe sasa kwenda kuitazama ziara fupi ya Mheshimiwa mbunge wa Jimbo la Solwa ndugu Hamedi Ali Salum, ambapo hapo jana alitembelea katika kata ya Iselamagazi na kuweza kukutana na wananchi kutoka vijiji mbalimbali vya kata hiyo. Katika ziara yake hiyo fupi iliyokuwa na lengo la kuwashukuru wananchi kwa sababu ya kuweza kumpatia kura katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2020 wa wabunge, madiwani pamoja na urais, Mheshimiwa Hamedi Ali Salum amerudisha shukrani zake za dhati kwa wananchi wa kata ya Iselamagazi. Lakini hata hivyo, kuliandaliwa tafrija fupi na mwenyeji wake ndugu Isaac Masale kwa lengo la kuwakutanisha wananchi wote wa kata nzima ya Iselamagazi ili kuweza kuja kusherekea pamoja na mbunge wao huyo mpendwa.
Nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe pamoja na msafara wako kwa kufika mahali hapa. Mheshimiwa Mbunge, sisi kata ya Iselamagazi tumeamua kufanya hii sherehe kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kupitia mkutano huu ufikishe pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu wewe unawasiliana naye, na umfikishie kwa mambo haya ninayotaka niyaseme hapa. La kwanza ni Mheshimiwa Magufuli amesema makao makuu waje Iselamagazi hapa, na makao makuu yako Iselamagazi hapa. Kwa hiyo uende ukamwambia Mheshimiwa Magufuli, kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wananchi hawa ninatoa shukrani za dhati. Kwa hiyo fikisha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Magufuli. Lakini jambo la pili, ufikishe shukrani kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Na ndio maana hatufanyi kwa sababu ya ushindi, tunafanya kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametufanyia Mheshimiwa Rais pamoja na wewe, kwa sababu ni kata ambayo imepewa miradi ya fedha nyingi, zaidi ya bilioni 3 zimekuja hapa. Sasa tusiposhukuru kwa hili, maana yake tutaonekana ni watu wa ajabu. Tumeona tufanye hivi, lakini pongezi hizi siwezi kwenda mimi, utazipeleka wewe kwa niaba ya wananchi. Mheshimiwa Mbunge, tunajua mambo mengi umeyafanya, sambamba na maendeleo yote, kuna mambo mawili makubwa ambayo mimi umenisaidia kwenye kata ya Iselamagazi. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya maji kijiji cha Ibubu. Tuna matawi 7. Matawi 6 yote yalikuwa na maji isipokuwa kijiji kimoja cha Ibubu. Nilikuwa silali. Na ndio maana tumekutana na wewe, umeiona afya yangu imebadilika baada ya kuona mradi wa Ibubu unaendelea vizuri na kilo zimeongezeka. Nilikuwa na 94, sasa hivi na 101. Ni kwa ajili ya maji ya Ibubu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana kwa dhati ya moyo wangu. Sina cha kukupa, mimi nitakuombea kwa Mungu ili akupe afya njema, uendelee na moyo huo. Kwa hiyo watu wa Ibubu wako hapa na wanashukuru sana, na mradi huo una 95%. Kwa hiyo wakati wote watu watakunywa, na nimepata taarifa nyepesi kwamba next week maji yatatoka Ibubu. Ibubu oye! Lakini jambo la pili Mheshimiwa Mbunge ni barabara ya Homango. Ile barabara ilikuwa ni shida sana, ambayo ni Iselamagazi Homango. Nayo pia nakushukuru sana kwa sababu ni zaidi ya milioni 100 na mimi sikuwa na uwezo, lakini uliwasiliana Mheshimiwa Kuanduka akatengeneza barabara. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru sana. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu ya muda naomba niseme changamoto ambazo zipo Iselamagazi. Ni mambo mengi, lakini nataka nizungumze kwa uchache. Tunazo changamoto ambazo unatakiwa unisaidie kwa dhati ya moyo wako. Kwanza, ninaomba sana umeme kijiji cha Ichongo. Umeme kijiji cha Ichongo. Na bahati mbaya sana kile kijiji kimerukwa, nguzo zimepita. Bora hata zingekuwa hazijapita, zimepita nguzo. Kwa hiyo ninaomba hili jambo lipo kwenye mradi na kwamba 21 22, lakini lazima nikumbushie, na ndio maana tunaenda msikitini, tunaenda kanisani. Vinginevyo tungesali tu Ijumaa na Jumapili tukakaa kumsubiri Yesu, lakini tunaenda kwa ajili ya kukumbushana. Naomba nikukumbushe ili nalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Mbunge ni barabara. Barabara ziko mbili. Barabara ya Mwabundala. Mwabundala hali ni mbaya sana, inafikia wakati hata kwa miguu ni shida. Kwa hiyo nikuombe uchukue hili. Nilionana na injinia akaniambia barabara mpya hawafungui, lakini kuna mbinu fulani ambayo amenifundisha, nadhani nimekupa kamemo hapo. Ukienda tu ukikorofisha kwa waziri wa ujenzi, nadhani tunapata barabara kama iliyokuwa ya Homango. Nikuombe sana Mwabundala barabara, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Lakini Mheshimiwa Mbunge, Kwa hapa Iselamagazi kuna changamoto ya umeme shule ya sekondari. Ukiangalia Iselamagazi kuna umeme, ni makao makuu, lakini shule ya sekondari haina umeme, wakati wanafunzi wanatakiwa wajisomee. Lakini pia kuna vifaa vizuri ambavyo vinahitaji umeme vya maabara. Sasa hakuna, havifanyi kazi. Leo ni zaidi ya miaka 10 sasa, vimeanza kuharibika kwa sababu vilikuja ili vitumike. Kwa hiyo vinaharibika bila kutumiwa. Ni jambo nadhani ukiongea tu na manager ukatumia nguvu yako kubwa pale, tunapata umeme. Na bahati nzuri kuna nguzo zinaenda Ngomango. Kwa hiyo wanaweza kapitishia kwenye laini kubwa, wakashusha pale, wanafunzi wakapata ili kuboresha matokeo. Hapa Iselamagazi tumezimisi sana wani. Sasa pengine hiyo nayo inaweza ikawa changamoto inayosababisha tufanye nini? Tufeli. Lakini mheshimiwa mbunge, kijiji hiki ni makao makuu ya wilaya. Sasa hatuna barabara za mitaa. Ukiitoa hii barabara kwingine huku ni minyaa. Sasa na kimsingi haileti picha nzuri. Kwa hiyo mimi niombe sana hili kupitia kwenye mfumo hii, na kwa sababu ni makao makuu ya halmashauri, unaweza ukapenya tu tukapata barabara za nini? Za mitaa. Ninakueleza yale ambayo mheshimiwa mbunge siyawezi. Yale ambayo sitayasema na wananchi wataona kwamba wale wakejogo yombaise na gotojijogo nuyo na leyomba done le ntagojije yolo nogo le koko ko na go moyo mhoko na gotojije CCM oye. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, mimi nataka tu nikwambie kwamba tuko vizuri, lakini pia kuna changamoto ya walimu. Walimu ni wachache sana. Iselamagazi hapa ina zaidi ya wanafunzi 1000 na tumefungua shule mbili ya Budushi. Kwa hiyo nikuombe sana, ukichomeka kwa DO ukaenda na wizarani, manake tunapata walimu. Nikuombe sana, tuna shida ya walimu. Na bahati nzuri umeona walimu wa Iselamagazi. Umeona TBS. Nadhani hata kwenye masomo ni hivyo. Naomba tu ongeze kidogo. Lakini sambamba na hilo, mheshimiwa mbunge, tulianzisha shule ya Budushi. Shule ya Budushi ile ina upungufu wa madarasa. Baada ya kuwahamisha wanafunzi kuwapeleka kule, sasa hivi tuna upungufu wa madarasa matatu. Mimi najua uwezo wako, hata hali yako tu ukisema wewe huna hela, hata watu hawezi kuamini. Ukisimama hapa zungumzia tu Budushi, shule hii unakandamiza kiasi fulani. Na siku moja ulizungumza hapa hapa kwamba wewe huwezi kuwa mbunge wa kwenda kuomba hela kwa mtu ukinyimwa. Kwa hiyo wewe najua wewe mwenyewe ni mfadhili, uhitaji kwenda kuomba kwa mtu. Ukisimama hapa uje useme kitu, ninakuamini, nina uhakika na wewe. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya wananchi wa Iselamagazi, ninayo maneno mengi sana ya kuzungumza. Leo ilikuwa ni siku tu ya shukurani. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa Iselamagazi, na Iselamagazi ni moja ya kata ambayo ilifanya vizuri sana kwenye kura. Tuna asilimia 97 kwa mheshimiwa Rais. Ni moja ya kata ambazo zilifanya vizuri sana Iselamagazi.
Nikon unajua passport picha ni kiboko.
Sasa kupitia hilo, hawa wananchi hakuna sababu, kwa sababu wale ndugu zetu wa upande wa pili ambao sitaki kuwataja wana asilimia 2 kwenye kata hii. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kwenye kiganja hawajai. Kwa hiyo hakuna sababu ya kushindwa kufanya sherehe. Niwaombe tu ndugu zangu, mimi ni mtoto wenu. Pale ambapo ninakosea naomba tu mnieleze, pale ambapo panahitaji ushauri mnishauri, na pale ninapofanya vizuri mnishauri na mnipongeze.
Nyingine. Katika hotuba ya mheshimiwa iliyokuwa imebeba ujumbe mkubwa wa kuwashukuru wananchi wa kata ya Iselamagazi, Mheshimiwa Hamed Ali Salim pia ametoa ahadi katika kutekeleza ilani ya chama hicho cha Mapinduzi, ikiwepo kujenga miundombinu mbalimbali ikiwemo ni barabara ya kutokea Solwa mpaka Shinyanga mjini.
Iselamagazi safi! CCM oye! Iselamagazi oye! Hapa leo mmemsikia Mheshimiwa Diwani ameongea mengi sana. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, tumejenga. Na bado tumeomba fedha zaidi ya bilioni 1 ili tuendeleze majengo mengine ili tuwe na hadhi sasa ya kuwa na hospitali ya wilaya iliyokamilika vizuri. Tunaserereka. Hospitali yetu ya vituo vya afya hapa Iselamagazi iko vizuri. Kwa maana ya kata Iselamagazi kuna kituo cha afya, kuna hospitali ya wilaya. Tunaserereka CCM oye. Mimi sasa hivi sina kazi.
Kazi ilikuwa kule, nimeitoa kazi kutoka 2005 mpaka leo, ile misingi ile, kuna miradi ambayo unaianzia miaka 5, miaka 6 nyuma, inakuja kuangukia huku mbele. Barabara ya lami imehangaikia zaidi ya miaka 7. Lakini mwisho Mheshimiwa Rais akaniambia, bwana, tunakuwekea. Ndio maana mimi kila miaka 5 huwa nakuja na waombeni, jamani nipeni, kwa sababu najua mipango ambayo nimeipanga huku nyuma iko miradi ya miaka 3, miaka 4. Hii lami mpaka inakuja kukamilika inaweza kuwa miaka 8. Alafu namwachia nani kazi kama hii? Nikasema hamna, tunapanana, tumebanana 20, mmenipa na washukuru sana. Barabara ya lami ya kutoka Old Shinyanga kuja Sala, kuja kutoka Solwa kuja Old Shinyanga iko kwenye ilani na Mheshimiwa Rais aliongelea kwenye kampeni zake alivyokuja kwenye uwanja wa Kambarage Shinyanga. Tunapiga barabara ya lami kutoka Solwa kwenda Old Shinyanga. CCM oyee! Ndio maana naomba mimi sasa hivi naserereka tu, sina kazi. Barabara nyingine ya lami inayotoka Misasi na kuja Salawe, Solwa, Mwakitolyo kwenda Kahama. Katika miaka hii 5 tunaitengeneza. Tunaserereka. CCM oyee! Iselamagazi oye! Kazi niliifanya nyuma, sasa naserereka. Sasa hivi ni mipango hii ya nyuma imeangukia kwenye awamu yangu ya 4. Mipango niliyohangaikia kule mikubwa sana inaangukia kwenye awamu hii, na nitaisimamia mpaka nione kazi imekamilika. Mimi na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri pamoja na waheshimiwa madiwani hawa. Tukija kwenye maji tunaserereka. Tuna miradi mingi sana katika jimbo la Solwa ya maji. Tuna miradi mingi sana ya maji katika jimbo la Solwa. Hivi ninavyoongea na nyinyi, tuna miradi zaidi ya vijiji 6. Nikianza kuitaja hapa kwa faida yenu tu mjue namna ambavyo jimbo la Solwa linakwenda kuondokana na matatizo ya maji. Hapa tulipo mpaka mwisho wa mwezi wa 3 tuna vijiji zaidi ya 49. Tukifika mwisho wa mwezi wa 3 Ibubu wanakunywa maji na vijiji vingine katika jimbo la Solwa pamoja na Mwanangala pale kata ya Lyabusaru na wenyewe watakunywa maji. Tutakuwa na vijiji 49. Tuna vijiji vingine 33. Tunakwenda kuwa na vijiji 82. Kuna vijiji vingine 14 kata ya Masengwa. Tunakwenda kuwa na vijiji 96 kufika 2024. Na kuna vijiji vingine 12 viweko Mwantini, Mwarukwa na vijiji vingine zaidi ya vijiji 108 2025. Iselamagazi oye! Maji ya Ziwa Victoria. Hakuna visima sasa. Sasa hivi tunajitahidi, na hiyo yote iko kwenye mpango, sio kutafuta. Ndio maana nakwambieni kwenye awamu hii ya kwangu ya 4 mimi ninaserereka tu. CCM oye! Iselamagazi oye! Kazi nilifanya kwenye awamu 3. Sasa ninafanya nini? Tukija kwenye umeme, Mheshimiwa Diwani umeongea sana. Na ninachotaka kuambieni, Mheshimiwa Waziri wa Nishati atazindua umeme tarehe 3 au 5 ya mwezi ujao. Umeme huu tunakwenda kukamilisha sasa vijiji vyote vya jimbo la Solwa ikiwemo kata ya Iselamagazi ambavyo havijapata umeme, ikiwemo Ichongo. Ichongo mtapata umeme, Mwakitolyo kote kule, Masengwa kule sijui mnapata, Samuye mtapata, Itwangi mnapata, hakuna kijiji kitakosa, Mishepo mnapata. Nina vijiji zaidi ya 52 kwenye awamu hii, nafyeka kote huko. Iselamagazi oye! Solwa oye!
Lakini hata hivyo, wananchi pia hawakubaki nyuma, waliweza kumshauri na kutoa baadhi ya maoni ambapo utaweza kujionea.
Alafu vyombo vya habari kama maredio hapa ya FM mmeyang'ang'aniza mjini. Hebu tuletee ka FM lulu kakukelela musombo tu.
Ng'omango. Napenda kumkumbusha Mheshimiwa Diwani swala la barabara kutoka Ng'omango kwenda mjini. Zahanati ya Ng'omango ina usumbufu sana kubeba wagonjwa kupeleka mjini. Naomba barabara itengenezwe kutoka Ng'omango kwenda mjini. Asante.
Huyo alikuwa anaitwa Tingwe Tilu. Yeye anataka redio eti. Sasa haya si ndio masuala ya uwekezaji, si ndio? Ni uwekezaji huo. Hapo ilikuwa wazo zuri. Wazo zuri kwamba tuwe na redio yetu wenyewe katika jimbo la Solwa, eh? Hapo baadaye inakuwa tena ya kitaifa, baadaye inakuwa tena ya kidunia. Sawa, wazo zuri hili nitakwenda kulifanyia kazi. Ama nitafute wawekezaji au tuone sisi wenyewe tuweke la kwetu, tutaona namna ya kufanya. Tena na majibu yamepatikana. Kuna mwekezaji huyu Jambo huyu. Anauza maji ya Jambo, namfahamu sana, ni mtu wangu wa karibu. Kumbe naye tayari kishawekeza, si ndio? Wala tutakuwa tuna redio yetu sasa hapa. Swali lako limeshapata majibu. Mary Paulo, barabara ya Ng'omango mjini. Hii barabara ya Ng'omango mjini si ndio ile inayotoka mjini Ng'omango inayokwenda mpaka Liabidati, si ndio? Hiyo iko tayari. Na mimi ndio maana sikutaka kuongelea sana kwenye barabara za TARURA kwa sababu moja kubwa. Sababu ya kwanza, tunakwenda bungeni kuona budget tuliyoiweka imepita kwa kiasi gani. Lakini jambo la pili, wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliishauri sana serikali kuona namna ya kuwa na mfuko wa TARURA na kuongeza fedha zake kupitia mapato yanayopatikana kutoka kwenye mafuta ya magari ama mawasiliano au miamala ya simu tunayoifanya, ili fedha zile ziweze kuongezeka kwa nchi nzima. Serikali bahati nzuri ilikubali, inawezekana sana kuanzia mwaka unaokuja tukawa tunapata kati ya bilioni 5 mpaka bilioni 8 kila mwaka kwa barabara zetu. Sasa hivi tunapata bilioni 1 tu. Unapoona barabara zetu hizi tunazitengeneza kwa bilioni 1 na milioni 200 tu kila mwaka. Kwa hiyo hilo swala naomba tu niachie, lakini mkandarasi kwa barabara hii uliouliza Mary yupo, anakabidhiwa mwezi ujao na kazi itaanza mara moja. Nitakapokuja mwezi wa 6 nitazunguka jimbo zima na waheshimiwa madiwani hawa kuona namna gani sasa mfuko wa TARURA ulivyoongezewa fedha. Nakushukuruni sana.
Katika ziara hiyo kulikuwa na vikundi mbalimbali vya burudani zikiwepo ngoma za asili pamoja na miziki mbalimbali ikiwepo Bongo Flava na miziki mingine.
Tumesimama, tumeweza kupata vyoo vingine na sasa tuna madarasa ya vioo tena, wala sio kama yale mengine ya mbao. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe umeamua, nasi tunasema asante. Wewe unasema yo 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 yo.
Mapinga maendeleo bene batagayaga baguyutala hija du nuluyankana bugota bobo dabupandikie DJ Shapa twende.
Inasagana kupepeta, CCM inasagana kupepeta, CCM inasagana kupepeta, pepe pepe pepe, CCM inasagana kupepeta,